Anaamka asubuhi mpaka analala, Allah anajua kila kitu, nini kitampata, nini hakimpati, nini amuepushe nacho. Lakini hii jitihada unatakiwa uifanye wewe mzazi, ili Mwenyezi Mungu akulindie mtoto wako. Mpe Mwenyezi Mungu, nilindie mimi, ndio nalea, lakini mimi siwezi. Dunia imeshakuwa imevaa ushetani wa kutosha. Mwenyezi Mungu, naomba niangalizie mwanangu, nilindie mtoto wangu awe mwema. Unamlilia Allah, lakini tumejisahau sana. Watu hatutaki hata mtu funga, funga kwa ajili ya mtoto wako, unanuia kabisa kwa ajili ya mtoto wangu, Mwenyezi Mungu nisaidie, fanya adhkari, Mwenyezi Mungu nisaidie. Turudi kulia kwa Allah jamani. Kinyume na hapo, kwa kweli hali ni mbaya sana kama hatutarudi kwa Allah. Hawa watoto wataendelea kutushinda kila siku. Hakuna mzazi anayependa kumwona mtoto wake ana maisha mabaya, anachanganyikiwa, anaharibikiwa barabarani. Kila mzazi anatamani kumwona mtoto wake akiwa vizuri. Lakini je, tunamshirikisha nani kwenye huyo mtoto kuwa vizuri? Kweli kuna jitihada ya kutosha? Utafanya hiyo jitihada, lakini pia bado unatakiwa na huyo mtoto mwenyewe umuongoze huku unapopataka wewe. Huwezi kusema Mwenyezi Mungu naomba nifungulie riziki alafu hufanye kazi yoyote. Hapo unamdhihaki Allah. Huwezi kusema Mwenyezi Mungu naomba unilinde usiku huu mimi nisiingiliwe na vitu vibaya, kisha mageti umeacha wazi, milango umeacha wazi. Sio kweli. Tunamuomba Mwenyezi Mungu, lakini na yule mtoto mwenyewe tunayemuombea muongoze kwa Allah.